Two shots they
Steven Mkangai, mambo yamekuwa nywee kwa Bayer Leverkusen, wanawania mataji matatu. Hapo jana wengi walitarajia kwamba watatoa ushindi dhidi ya West Ham United. Liverpool wengi hawakutarajia. We kauli yako ni ipi? Bayer Leverkusen ushindi dhidi ya West Ham, Liverpool kimya ji kwao nyumbani. Ulitarajia matokeo hayo, Steven Mkangai?
Ni kwamba katika ligi ya Bundesliga kule Ujerumani ni timu ya pekee ukienda across Europe ambayo iko unbeaten katika ligi na wanampiga mtu anavyotaka, na ukiangalia ulikotoka na ulikoelekea ni kwamba ili taji la Europa League farasi walikuwa ni wao tu na Liverpool, na kucheza na West Ham ambayo imeshinda Conference League msimu jana ni timu ambayo ina uzoefu, ingawa wachezaji waliondoka kama Declan Rice kulifanya West Ham kuonekana kuwa hafifu, na kutoka na alama Ujerumani ilikuwa ni mtihani ambao nafikiri kwamba mgumu sana kwa David Moyes. Kipindi cha kwanza alioshika draw mpaka dakika 70, lakini kisha akafunguka na akafungwa, na kuna uwezekano kwamba pia kule England watapata mabao. Kwa hivyo ni matokeo ambayo kila mtu aliyejua, aliyaona, hata mtoto mdogo kiasi cha Liam alijua kwamba watapata ushindi vijana wa timu ya Bayer Leverkusen.
Rogers Eshtemi, Liverpool bana na Atalanta hatukutarajia bana. Most of us did not expect Liverpool to lose at home against a team that is well, when you look at their budget, ile pesa ametumia kununua wachezaji, the wage bill iko chini sana bana. Nyumbani Anfield hajapoteza barani Ulaya, 3 goals to nil to a Serie A side.
Indeed, it has been a torrid week for the Reds, because bear in mind that before that they had dropped points against Manchester United, and it's the same Manchester United that denied them a chance to go to FA Cup semis.
Eshtemi.
So already their rivals have made it life difficult for them, and it is at Old Trafford where the Reds indeed started beating the Reds. And having already seen what they did against Liverpool in 2020 in the Champions League, it's this same Atalanta that beat them at home 2-0, although they had already lost in Italy 5-0. So them coming at Anfield already, they knew exactly what they're going to face, and they were so comfortable. You saw all those goals they scored. It wasn't a guesswork. It's well-calculated goals. And you know, Scamacca did his wonders. The guy was at West Ham the previous, I think years before moving to Serie A. That was a big statement from Atalanta. And you know, going back to Italy in the next 8 days, it's not going to be a walk in the park. Liverpool have to dig deep, and they need to dig deeper because already mentally they have been stretched off, and also physically, emotionally. I know Klopp is not at his best at the moment. He's thinking a lot, bearing in mind that he's also maybe exiting the Premier League by the end of the season. So I think Atalanta proved to people that things that EPL clubs have been failing to do at Anfield, they came and did it in style, and those goals were just marvelous because they tore apart the defensive duo of Konate and Van Dijk. They were I think they were like training ground cones, so to say, and that exposed the Liverpool weaknesses as they considered those three goals.
Yeah, I know for a number of shows, Hassan Juma was saying that farasi ni watatu. Let's wait and see how well hao farasi watatu wataweza kugaragazana na iwapo makali yao yatapata kuonekana ifikapo tamati mwa ligi kuu ya Uingereza msimu huu. Kumbuka ni gonga gonga tu za kandanda na